Hello, karibu katika channel yetu ya Elimika. Leo tumeletea update nyingine, na katika video yetu tutaelezea jinsi gani unaweza kuangalia vitabu vipya kutoka TAI kidato cha tatu. Ili kuweza kupata vitabu hivyo, utaingia Google, utaandika TAI Library. Baada ya hapo utaandika vizuri TAI Library login, kisha utabonyeza button ya search, utasubiri iweze kufunguka. Baada ya hapo utaingia katika hii website ya TAI, Taasisi ya Elimu Tanzania. Hakikisha address inasomeka kama tunavyoona katika screen yetu. Kwa hiyo baada ya hapo tutaingia kuweza kulogin, tutasubiri iweze kulodi. Itakapomaliza itakuletea katika page kama hii ambayo utahitajika kuweka username yako pamoja na password ili kuweza kuingia ndani. Kama ni mara yako ya kwanza, basi utakuja hapo kulipoandikwa register here kuweza kutengeneza akaunti yako. Kwa hiyo baada ya kutengeneza account utaingiza taarifa zako. Mimi nitastopisha ili niweze kujaza taarifa zangu. Basi mfumo automatically utanileta katika akaunti yangu. Utakapoingia ndani, kama tunavyoona hapa, tumeambiwa kwamba kuna all resources. Utakuja katika kipengele cha kwanza ambacho kinasema select education level, utachagua category, utachagua class pamoja na subject. Kwa tutaanza education level, tunataka kuangalia vitabu vya kidato cha tatu mtaala mpya, kwa hiyo itakuwa ni ordinal. Secondary level tutachagua category, tutaweka Tanzania Institute of Education. Class tutachagua form 3. Baada hapo tutasubiri upande wa subject. Baada ya kulodi vizuri kama tunavyoona, utakuja hapa kuchagua subject. Sasa hapa kuna masomo ambayo tayari wameshafanya update, lakini yapo masomo ambayo bado hawajafanya update. Mfano tunaona kuna somo la business study. Hii ni somo la mtaala mpya, kwa hiyo tayari wameshafanya update ya somo la business studies. Utakapobonyeza business study utaona vitabu vyake viko tayari. Lakini pia kuna masomo mengine, labda tuende tukacheki somo la biology. Tunaona tayari kitabu cha mtaala mpya kimeshawekwa. Hiko cha juu ni cha mtaala wa zamani, hiki ni cha mtaala wa zamani na hiki ni cha mtaala mpya. Sasa tukiangalia hiki cha mtaala mpya, tutakwenda kuangalia mwaka hapo, utatuonyesha kwamba kitabu hichi kimetoka mwaka 2025. Kwa hiyo tunajua wazi kwamba kitabu hiki ni cha mtaala mpya. Kwa hiyo kwa form 3 tutakapobonyeza hapo, utasubiri utakapofunguka utaweza kuangalia content za kitabu hichi kama tunavyoona table of content hiyo hapo, tunaona mada ziko kwa peji hii ya Roman 3 ziko 4, jumla mada ziko tano kwa mtaala huu wa sasa. Kwa level ya secondary kidato cha tatu tunaona mada ziko tano. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukaangalia vitabu vya TAI na kuweza kusoma online pale tu utakapokuwa na akaunti yako katika mfumo wao ama website yao ya resources mbalimbali kama vitabu hivyo na mingineyo, ambapo inaitwa TAI Library.